Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Ni tarehe ya 19 mwezi wa 12 mwaka 2019. Nimerejea hapa na story iliyonileta hapa ni kuhusiana na mwanadada Irene Pancras Uwoya. Tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 1988 alizaliwa mwanadada huyu huko mkoani Dodoma, miongoni mwa watu ambao wanatazamwa sana katika tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania. Amekuwa na mashabiki wengi sana. Irene Pancras Uwoya ametimiza umri wa miaka 31 akiwa ni mama wa mtoto mmoja. Siku ya jana ametimiza umri huo, nasi tunamtakia kila la heri. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie heri katika maisha yake, amjalie baraka tele, amjalie uzazi basi aongeze mtoto mwingine, lakini kubwa zaidi amjalie ndoa nyingine. Unajua Irene amewahi kuolewa. Kwa ambaye umfahamu, mwaka 2008 Irene alifunga ndoa na mchezaji wa kutoka kule nchini Burundi, marehemu Ahmad Ndikumana almaarufu kama Kataut, ambaye walijaliwa kupata mtoto mmoja anaitwa Krish Ndikumana, na mwaka 2013 walitengana, kila mtu akawa anaishi maisha yake mpaka alipofika mwaka 2017 Ahmad Ndikumana Mwenyezi Mungu akamchukua wakiwa hawako pamoja na Irene, na tayari Irene alikuwa ameshafunga ndoa nyingine na Dogo Janja kama unakumbuka. Sasa hayo ni mambo mengi ambayo amewahi kufanya huko nyuma katika historia yake, ana historia ndefu sana, lakini kubwa zaidi ambalo limefanya mimi nikasogea hapa tuje tuzungumzie siku yake ya jana ni namna ambavyo aliamua kusherehekea birthday party yake kutimiza miaka 31 kwa utofauti sana, tofauti na masta wengine kwa mwaka huu 2019 ambavyo walifanya birthday zao. Irene alifunga safari kutoka katika jiji ambalo anaishi pale jijini Dar es Salaam na kuelekea jijini Dodoma, sehemu moja inaitwa Bahi, kwa ajili ya kwenda kusherehekea na watu wasiojiweza. Ni namna tofauti sana, watu wengi wamempongeza, wamemtakia heri mastaa mbalimbali, lakini kubwa hili ambalo alilifanya la kuweza kufunga safari na kwenda kule kusherehekea na watu wasiojiweza na kutoa sadaka kwa watu tofauti tofauti imekuwa ni jambo la tofauti sana, na watu wengi wakampongeza. Lakini wengine kama ambavyo unajua maneno hayakosi, wengine wanasema kwamba ameishiwa, hana kitu, Irene sio kufanya birthday vile, ni vile tu hana pesa. Sasa mimi sijui kwa upande wako wewe kama mtazamaji unaweza ukazungumza lipi, lakini hizi ni baadhi ya comment ambazo zimekuwa zikipatikana kule Instagram katika peji ya Irene na hata katika peji za watu ambao walikuwa wakimpongeza katika hichi ambacho amekifanya. Na kumbuka ni kama siku mbili alifunga safari na timu yake kuelekea kule Bahi jijini Dodoma kwa ajili ya kwenda kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kutimiza miaka 31. Aliondoka na mtoto wake kina Mariam Ismaili, rafiki yake kina Juma Lokole na producer Faridi Uwezo, familia yake pia nimemwona mama yake, nimemwona mdogo wake anaitwa Babu na watu wake wa karibu kama kina Test Chocolate, yule mzazi mwenzake na Aslay na watu wengine ambao wamekuwa karibu yake na timu Uwoya, kwa sababu si unajua mastaa waga na timu zao na timu Uwoya pia wakawa wameondoka wameelekea kule jijini Dodoma. Sasa siku ya jana ndo wakaanza kuposti baadhi ya video clip zile zikimuonyesha akiwa namna alivyopokelewa, lakini pia ile hafla walivyoenda kuifanya pale. Kuna kikundi cha kina mama wanaitwa Mwana, walimpokea vizuri, namna ambavyo alikuwa akikata keki akitoa zawadi, lakini pia akitoa ile sadaka ya chakula kwa watoto wasiojiweza. Imeleta utofauti sana na watu wengi wakaweza kumpongeza. Kila mtu akawa anamtakia heri, anamwambia unajua kufanya jambo kama hili, kutoka kwenda kula na watu ambao hawajiwezi, kuwapa swadaka, kuwapa chochote ulichojaliwa ni jambo zuri sana kuliko kutoka unaenda kwa mastaa mnafanya birthday, huyu amekuja amevaa kijinguo chake cha hatari hatari huko, watu wanajisemea hivyo, sio maneno yangu. Sasa wanakuja watu wanajinyoa mipombe, wanamwaga mihela, hali ya kuwa unaenda hata wewe mwenyewe unatunza, eti watu wanakuja kukutunza au unatunza, akati kuna watu ambao wana uhitaji, walau anahitaji apate hata hicho chakula cha majumuhi, tunasema vile chakula cha pamoja na watu wengine, chakula cha maana. Kuna watu wanakula kwenye magenge, vibarazani, wanalala, hawapati chakula. Kwa hiyo wanahitaji hata siku moja faraja ya sisi ambao tumejaliwa walau kile kidogo tulicho nacho. Kwa hiyo namna ambavyo amefanya Irene, watu wengi sana wamempongeza, wakasema isiishie tu kwenye birthday, pale ambapo unajaliwa kupata chochote jitoe, nenda kawape watu swadaka. Ndo wanasema siku zote ambaye anatoa sana Mwenyezi Mungu pia naye anambariki. Sasa unatoa kwa watu gani? Unatoa kwa mastaa wenzako ambao wamepaki nje pale ya klabu mnaofanyia birthday, wamepaki mindinga mikali.
Magari yenye thamani ya milioni 100, milioni 60, 70 huko. Mtu ana yani chakula chake tu katika familia yake kina gharimu milioni 5 labda kwa siku, 200,000, 500,000. Kuna mtu hata shilingi 1,000 hana, walau kupata ule mkate wa kila siku inakuwa mtihani. Kwa hiyo unaangalia, je, natoa kweli, nina dhamira ya kutoa, lakini natoa kwa mtu gani? Ana uhitaji wa kupewa au natoa ili kuonekana? Kwa hiyo namna ambavyo amefanya Irene Uwoya, watu wengi sana wamempongeza, kila mtu amemtakia heri, na watu wengi wakasema unajua jambo kama hili zuri sana, na baadhi yake ni kama imepoa hivi, unajua ndio maana watu wanasema ameishiwa. Tumezoea miaka mingine Irene Uwoya wiki moja kabla ya birthday yake anafanya manjonjo, hii inakuwa pre-party, sijui tunaenda klabu gani, makeki yanaanza kupostiwa, watu wanapeleka makeki, yani zinakuwa ni zile mbwembwe nyingi nyingi. Lakini namna ambavyo ameifanya mwaka huu imekuwa tofauti sana, yani imekuwa kimya. Mimi nilipita katika Instagram page yake, ilikuwa ni siku moja kabla ya birthday party yake, inamaanisha juzi ameposti, ilikuwa majuzi ameposti vitu amepakia kwenye gari, anasema mambo yote yatafanyika Bahi. Nikasema hii birthday ya Uwoya mbona imepoa hivi, huko Bahi kuna nini? Unajua, unajiuliza kwa sababu tumezoea miaka ya nyuma manjonjo kama yote. Wiki moja kabla ya birthday mtakoma kule Instagram, mtapostiwa vitu vya tofauti, na kama ambavyo najua ni mtu wa kutupia kila siku anapiga picha na nguo mpya, mara leo yuko hapa, mara kesho yuko pale. Lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti sana, ndio maana hata watu wengine wakawa wanasema kwamba kama vile ameishiwa, hana pesa, sponsor hana sasa hivi. Watu mjini mnaishi na masponsor, watu wanasema kwamba hana sponsor sasa hivi, ana sponsor vitu vyake, ndio maana imefanyika kimya sana, yani namna ambavyo watu hawaoni shamra shamra zile. Kumbe aliamua kufanya tofauti. Sasa kupitia Instagram page yake alishare namna ambavyo kuwashukuru wale watu ambao walimpokea. Aliposti ile video clip akaandika kwamba kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kuiona siku hii. Nawashukuru wazazi wangu kwa kunilea na kuwa na mimi kwa kila jambo. Pia mdogo wangu na mwanangu anayenifanya kupambana kila itwapo leo. Nawashukuru wasanii wote mliojitolea kuja na mimi kwa ajili ya watu wa Bahi. Na pia nawashukuru media zote na timu yangu ya Uwoya. Kwa kweli sina cha kuwalipa, nasema asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wa Bahi kwa mapokezi yenu na kujumuika na sisi kwa kitu kidogo tulichokuwa nacho. Namshukuru sana mkuu wa wilaya Bahi Mheshimiwa Mwanahamis Mukunda kwa mapokezi mazuri, bila kusahau mama zangu kikundi cha Mwana, na wapenda sana. Happy birthday to me. Akawa amemtagi pale Faridi Uwezo ambaye alishoot ile video clip ambayo ameiposti. Miongoni mwa watu ambao niliona kuna hapa kuna Juma Lokole, kuna Johari Chagula, kuna Mariam Ismail, kuna Test Chocolate na nimeona mzee wa Bwax pia alienda kutoa burudani. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Irene amefanya birthday party yake imekuwa ya tofauti sana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba yani kweli umeishiwa. Sasa sijui kwa nini watu wanawaza kwenye kuishiwa pale ambapo mtu pia ameamua kufanya jambo zuri, na endapo pia angefanya kama zile za kina Aunty Ezekiel kama ambavyo unaona Aunty mpaka akarudiana na Moze, alifanyia pale Zelax katika pabu yake. Yani namna ambavyo ilifanyika, watu wameenda wamekula mabata manini, kina Diamond Platnumz watu wamwagiana pesa, wamelishana makeki kwa mdomo, mbwambwe nyingi, vitu vikawa vingi, ile birthday party ya Aunty Ezekiel, yani mapombe manini, watu wamepura, watu wamevaa vya kuvaa, mpaka hatimaye kesho yake ikabidi akamatwe usiku wake kwa sababu alipitilizisha muda na alikuwa hana kibali. Pia maneno yalisemwa Aunty alivyofanya vile, Aunty anafanya kufuru sijui nini, aya Irene kafanya hivi, bado maneno yamekuwepo. Ndio watu wanasema kwamba waja siku zote hata uwatendee nini hawatokupongeza, hawatokushukuru. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, wewe kama shabiki na mtazamaji wa YouTube channel yetu unaweza kwa comment alichokifanya Irene Uwoya, unampongeza au na wewe unaungana na wale wanaosema kwamba ameishiwa, haiwezekani akafanya birthday ya namna hii, kwa sababu watu washazoea birthday party za mastaa zifanyike katika mfumo wa mastaa kama ilivyokuwa birthday ya Tanasha na Mama Diamond au ilivyokuwa birthday ya Aunty Ezekiel pale kwake ikawa kali kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukadropisha comment yako alafu ukatuambia. Mimi sina comment katika hilo, natarajia comment yako alafu mimi nitapita nayo na tutazungumza vizuri huko kwenye comment, kwa sababu mambo ni mengi, muda hautoshi. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Pia kuna baadhi ya mastaa wamezaliwa, miongoni mwao ni mwanadada Esha Buheti. Esha Buheti ni mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia ni mjasiriamali, ni mpishi mzuri sana. Ana ile sehemu yake ya kuuza chakula inaitwa Buheti House of Food, lakini pia ana saluni yake inaitwa Buheti House of Beauty. Kwa hiyo ni mjasiriamali, ni mpishi, wanamuita mama ntilie wa kishua, lakini pia ni voice over artist ambaye inaitwa dubbing, anafanya kuingiza sauti katika movie ambazo zimefanywa huko nje, yeye anakuwa anaingiza sauti kutoka pale Azam Media Group. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo, lakini hajasema ametimiza miaka mingapi. Ni mama pia watoto wawili, anaitwa Mama Clarissa au Mama Claribel. Kupitia Instagram page Yake aliposti picha afa akaandika ujumbe fulani mrefu sana, wacha tupite nao ili kuweza kumtakia heri pia katika siku yake ya kuzaliwa. Yeye aliandika hivi: "Happy birthday to me. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuniongezea mwaka mwingine. Asante Mungu wangu kuendelea kunilinda mimi na familia yangu. Asante Mungu kwa kuniongezea baraka kila kukicha. Asante Mungu kwa kunifanya mama bora kwa familia yangu. Asante Mungu kwa kunipa mamlaka ya kuwa mwalimu kwa wengine, na ni kwa baraka zako tu na upendo wako ndio maana mengi yanatokea bila mimi kujua najigawa vipi kuyamudu. Asante Mungu kwa kunipa watu wenye upendo kwenye maisha yangu. Mungu wangu, hakika umenijibu kila nilichokuomba. Asante sana na sitoacha kukusujudia Mwenyezi Mungu. Mungu, maisha yangu na familia yangu yapo mikononi mwako, mimi siwezi amua lolote pasipo wewe ya Rabi. Asanteni wote kwa sapoti mnayonipa na hata wale mnaonikosoa pia na kunichukia bila sababu. Nawaombea heri na baraka tele. Mwenyezi Mungu akawaondolee nafsi za chuki na awajaze upendo. Asanteni wateja wangu, asanteni wafanyakazi wangu na wafanyakazi wenzangu. Sina cha kuomba zaidi ya kuwaombea mwisho mwema. It is my birthday. Nimeshindwa kusubiria, naona kama saa 6 mbali. Tarehe 19 Disemba amezaliwa mama ntilie, mwigizaji na mfanyabiashara mbalimbali, kama vile viemoji vya kucheka pale chini, akawa anatagi watu waliomvalisha, amevalishwa na Malika Design, amefanyiwa makeup sijui na nani pale, akawa anawatagi. Kwa hiyo miongoni pia mwa watu ambao wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa siku ya leo ni Esha Buheti, na watu mbalimbali wamejitokeza kumtakia heri, wamekuwa wakimposti. Miongoni mwao ni rafiki yake kipenzi Alikiba, amemtakia heri ya kuzaliwa kwake, akamwandikia "Birthday sweetheart my sisi", akamtagi pale Esha akasema, "Wow, Ali wangu, king wangu, asante pia kwa kunitakia heri." Kwa hiyo Esha pia amezaliwa siku kama leo, sisi tunamtakia heri, tunamwombea Mwenyezi Mungu akamjalie heri katika maisha yake, amjalie baraka tele, amuongezee subra na upendo na watu, kwa sababu ni miongoni mwa mastaa ambao wanaonekanaga kwamba hawana ugomvi na watu, yani ni star ambaye huku utamuona huku utamuona hivyo yani. Lakini kwa Irene, nahitaji comment yako, niambie ni kweli unaunga mkono wale watu ambao wanasema Irene ameishiwa ndio maana kaamua kufanya birthday party ndogo kiasi hicho, lakini pia unampongeza katika lile alilolifanya kwenda kushiriki au kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na watu wasiojiweza na kutoa kile alichojaliwa. Unaweza ukadropisha comment yako, alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakia siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.